Ndugu mtazamaji wa televisheni yako Ujue Mtaa Wako Online, siku ya leo tumebahatika kutembelea kituo kimoja cha watoto yatima. Kama unavyoona, tulikuwa na Braza Makure, tupo na Mama Shira hapa, dada Upendo Pallangyo ambaye siku leo amewiwa kuja kuwatembelea watoto yatima katika kituo hiki kilichopo huku maeneo ya Buza kwa Ululenge ambacho kinasimamiwa na kanisa la Anglican. Kama unavyomwona Madam nani vile?
Emily.
Madam Emily akiwa na watoto wale ambao wanawatunza sasa wakiwa wanashusha mizigo yao. Kitu kikubwa ni upendo tu kuja kuwasalimia hawa watoto ambao wanaishi katika hiki kituo, lakini baadaye tutaongea kidogo na Madam Emily aweze kutuelekeza kituo kilianza mwaka gani, kinapitia changamoto gani na mafanikio yao, jinsi wanavyowalea watoto, maana watoto tunakuta hapo smart na wametoka kanisani ndo wanarudi hapa nyumbani. Na hapa kama unavyomwona dada Upendo, basi siku ya leo Mungu alimwezesha kwa twende tukatoe sadaka tukiwa na Braza Makule eneo la tukio. Braza Makule, habari ya mchana, wajisikiaje na hali?
Salama, najisikia vizuri.
Bila shaka umekuja kuwatembelea watoto yatima katika hiki kituo, utakuwa na neno lolote la kuongea?
Hapana, nawapongeza walezi wa hao watoto, wanafanya kazi
Wapo smart, wanapendeza.
safi.
Aha, asante sana.
Binti usirudi, usitoke.
Naitwa Mama Shila au Upendo Shila au Upendo Pallangyo.
Umemsikia eh?
Umesikia eh?
Mmesikia watoto wazuri, anaitwa nani?
Ehe, kwa hiyo
Anaitwa nani?
Au
Upendo. Upendo nani? Aha.
naye ni nani? Basi siku ya leo mama yetu, mama yenu mpendwa, dada Upendo Pallangyo au Mama Shira amekuja kuwatembelea kama mnavyoona zawadi hizi alizowaletea, lakini yupo anko, anaitwa anko, mnaweza mkamuita babu, anaitwa, anaweza akajitambulisha mwenyewe. Babu, unaitwa nani?
Naitwa Makula.
Anaitwa Elfas Makula. Anaitwa nani?
Elfas Makula.
Asante sana, naye amefurahi sana kuwaona siku ya leo, ndio maana Mungu ametuwezesha tuje tuwatembelee. Lakini pia nimebahatika kukutana na Madam Emily ambaye huyu ndo mama wa watoto, muda wote anakuwa nao, kuarrange, kuwapeleka shule, kuweka kila kitu sawa, kuhakikisha wamekula, wamelala kwa wakati, wamecheza vizuri. Madam Emily, karibu kama utakuwa na neno ili uweze kutuambia hiki kituo kimeanza mwaka gani, mafanikio yako, changamoto unazopitia, nini unawasii watu wengine ambao wanabahatika kukutana na watoto kama hao. Karibu.
Asante. Hiki kituo kimeanzishwa 2015 mwezi wa 7 na kiko chini ya uangalizi wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam, na mlezi wetu ni askofu wa sita wa dayosisi ambaye anaitwa Jackson Sostenes Jackson, na tuna watoto jumla 36, wavulana 17 na wasichana 19. Na tunamshukuru Mungu kwa neema yake, tuna watoto ambao wako form 1 na form 2 wanasoma junior seminary sekondari huko Morogoro. Mwaka huu 2025 kuna walioingia form 1 na wengine wanaendelea ambao wako form 2 kwa sasa. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, tunawalea watoto kama mlivyowakuta. Tumewakuta wachache tu, wengine wako shule, wengine hawajarudi kutoka kanisani. Changamoto za malezi ni za kama kawaida za kuwalea watoto. Hatuna changamoto kubwa za kututisha malezi ya watoto kama kawaida, wengine watukutu, wengine wasikii, lakini ni changamoto za kawaida za kuwalea watoto.
Asante sana madam, kwa sababu kwa kueleza kwa changamoto zilizopo ni za kawaida kama zilivyo kwenye familia zingine.
Kawaida familia za nyingine.
Mungu akubariki.
Amina.
Wakisema Sulemani alitokea na Mungu akaambiwa sema lolote utapewa. Je, wewe leo ukitokea na Mungu au mimi nikakwambia sema lolote Mungu atakuongezea, ungesemaje?
Naomba Mungu aniongezee uwezo na hari ya kuendelea kuwatunza hawa watoto. Mimi nikiwa kama mama ambao nina watoto wawili na wajukuu wawili, na sasa nimekutana na watoto sasa 36.
Asante sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amenipa uwezo huo, na naomba ni encourage, nipate courage ya kuendelea kuwatunza watoto hawa wangu wengine 36.
Asante. Mungu azidi kukutia baraka na upendo jinsi ya kuishi na hao watoto, na wao wazidi kukupenda zaidi, wajue tuna mama yetu mpendwa, Mama Emily ambaye ndiye anasimamia kila kitu kuhusu hao watoto.
Amina. Amina.
Basi Mungu akubariki na tukutakie mchana mwema.
Amina.
Mama Shira, inawezekana ukawa na neno na wewe baada ya kuongea Madam Emily.
Njooni hapa, njooni kuwasalimia wageni.
Wasalimie.
Sisi tunashukuru, tunamshukuru Mungu, tunaomba na wengine huko walipo tuwakumbuke watoto hao, watoto hao ni wa kwetu wote.
Naam.
Lakini pia tumshukuru Madam Emi kwa upendo wake, maana ni kama amebeba jamii nzima kwa yeye kusimama kwenye nafasi ya mama. Tunaomba na wengine kule mlipo msiwasahau, tuwakumbuke. Hii ni kama silaha kwetu au ulinzi kwetu.
Naam.
Tuwapende, tuwakumbuke na tuwatie moyo.
Naam.
Asanteni sana.
Asante. Madam wanavyosema tuwakumbuke, sio kwa kipato tu, hata kwa maombi. Once tunapowaombea ili watoto waweze kukua. Hawa ni watoto kama walivyo watoto wengine, kama unavyoona walivyopendeza, wapo na mamao, mama Emil. Yani tumewapenda bure, na Mungu azidi kuwabariki popote mtakapokuwa mnaenda.
Amina. Na watoto wangu wengine wamerudi hapa, hebu jitambulishe mara moja.
Asante.
Umechoka?
Kama Kwa majina naitwa Jack.
Marhaba,
Sema vizuri.
Kwa majina naitwa Jacqueline Michael Thomas.
Umechoka. Haya, na mwingine.
Kamo.
marhaba.
Kwa majina naitwa Joshua Abdul.
Asanteni sana, na sisi tunawapenda pia. Mara
Kwa majina naitwa Clara.
okay. Umemwona mama Upendo. Aha,
Salimia, msalimie.
asante sana, tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Basi tukutakie mchana mwema na Jumapili njema.
Amina.
Asante.